What up? Bwana, naitwa MC Esto. Kama kawaida leo tuko ndani ya Moshi Bar Hall maeneo ya Kipunguni. Tupo kwenye shughuli maalum ya kuwapongeza au kumpongeza kijana ambaye amehitimu degree ya pili. Anaitwa Julius William Mdasa, na kushoto kwangu nipo na mwenyekiti wa shughuli hii, atajitambulisha yeye ni nani, na baada ya hapo kuna swali litakuja baadaye. Karibu sana brother, naomba ujitambulishe wewe ni nani?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Pius Eliasi, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe hii.
Naam, tokea mwanze kuandaa hii shughuli, kuna changamoto gani ambazo mmekumbana nazo hapa katikati mpaka kufikia siku ya leo?
Kwa kweli changamoto ni nyingi, kwa sababu hatukutarajia tungeweza kufanya mwezi wa 10 wakati tuko kwenye maandalizi ya shughuli ambapo tulikuwa tuifanye sherehe mwezi wa 3, na kijana wetu kwa sababu alikuwa anasoma nje, gonjwa la corona lilivyoingia, lilivyoikumba dunia, kwa hiyo kijana alishindwa kusafiri kuja huku. Kwa hiyo sasa unajua hata kwenye vikao kuvivuta muda mrefu sana navyo vinasumbua. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo ni kubwa, lakini kwa kweli watu ambao waliokuwa na imani na sisi wametuamini, japo wengine walikuwa wanahisi labda tunaweza tukawa tumesha hela tumeshindwa kuhifadhi hela, lakini kwa bahati nzuri na sisi ni waaminifu na tumeonyesha uaminifu, na wao wameamua kuendelea kuwa na sisi, tukaendelea na vikao vya mwisho na hatimaye tumeweza kufanikisha shughuli hii kwa siku ya leo.
Safi sana. Kwanza poleni sana kwa changamoto na hongereni, maana mpaka tumefikia hatua hii, natumai shughuli itafana. Na vipi kwenye swala la watoa huduma, uchakataji wa watoa huduma katika kamati yenu ulikuwaje? Kuna watu ambao mnafahamiana nao mkawaita moja kwa moja waje kuwahudumu kwenye shughuli yenu, au mlipataje watoa huduma, uchakataji wa watoa huduma?
Kwa baadhi ya watoa huduma wengine wanafahamiana na baadhi ya wanakamati ambao waliweza kuitwa, na hatimaye hata na wewe ni mojawapo ya watu ambao wanafahamika kwenye hii kamati, japo kwanza walimuita mtu mwingine, lakini ikaonekana ni vema sababu ilikuwa ni riziki yako, na wewe vile vile unafahamika kwenye hii kamati. Kwa hiyo watoa huduma wengi ni watu ambao wanafahamika kwenye kamati yetu.
Sawa sawa, hongereni sana kwa hilo. Ila mimi leo mwenyekiti, nataka nikusanue jambo moja. Hawa jamaa wanaitwa Pangasherehe. Nadhani ukiingia Instagram, kama sio wewe, kuna watoto wako wapo Instagram. Ukiingia Instagram ukaandika Pangasherehe, ukienda pale kwenye bao yao unakutana na watoa huduma mbalimbali. Sio lazima uite mtu au mtafute mtu apige simu aje mwanakamati fulani anamjua fulani. Ila ukiingia kwa hawa jamaa unakutana na watoa huduma mbalimbali, ma MC, unakutana na kumbi tofauti tofauti, unakutana na wapishi tofauti tofauti, wanakusaidia kukutanisha na watoa huduma tofauti tofauti. Sawa sawa. Hawa jamaa wanaitwa Pangasherehe. Sema tena Panga
Pangasherehe.
Wako vizuri sana.
Lakini MC, Pangasherehe wako vizuri, isipokuwa unajua sherehe hizi bwana, Waswahili wanakuwa wako wengi kwenye kamati.
Ndio.
Kwa hiyo wengine wanakwambia hatumuhitaji huyo mtu mpaka tumuone ndio tuweze kumpa shughuli. Sasa hizo nazo zinakuwa ni changamoto.
Inakuwa ni changamoto kidogo.
Changamoto.
Ila hawa jamaa Pangasherehe, natumai hiyo changamoto ndogo ndogo kama hizo kukutana na mtu watakuwa wanazisolve. Namba za simu zipo, akiitwa anaweza akafika. Kwa hiyo tusio na wasiwasi. Tukutane na hawa jamaa wanaitwa Pangasherehe. Sawa sawa. Asante sana mwenyekiti kwa muda wako.
Amina.
Bwana, hawa jamaa wanaitwa Pangasherehe, naitwa MC Esto. Tupo Moshi Bar Hall. Till next time.